Hii ni SNS Simulizi na Sauti. Karibu kwenye Udaku Magazetini. Gazeti la Jumatano la Sani lina habari kubwa kabisa hapa juu iliyoandikwa Korea pigo la mwisho, wazidi kuivimbia Marekani, waapa kutorudi nyuma. Lakini kuna nyingine inayosema filamu ya ngono ya mastaa ni noma. Habari nyingine iliyopo katika ukurasa wa juu inasema siri mimba za watu maarufu za fichuka. Katika ukurasa wa pili kuna hiyo habari kubwa zaidi ambayo inasema filamu ya ngono ya mastaa. Kauli ya mwanadada Faiza Ali aliitoa hivi karibuni kwamba yupo tayari kupiga picha za utupu endapo atapewa shilingi milioni 100 imemuibua mtayarishaji wa filamu ambaye anatarajia kuwatumia mastaa nchini kutengeneza filamu ya ngono. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya habari, mtayarishaji huyo wa filamu ametenga kiasi cha shilingi milioni 500 kuwashawishi mastaa wa filamu wa kike wanne na wanaume watatu wa Bongo Flava. Mtayarishaji huyo anadaiwa kushawishika kufuatia kauli ya Faiza Ali na kusema kwamba inaonekana kwamba jambo hilo linawezekana. Kuna nukuu inasema, huyu bwana ni kama amegutuliwa na Faiza. Alipomsikia tu kaitoa kauli hiyo moja kwa moja akajua kwamba dili hilo linawezekana kwa watu maarufu. Tayari nchini kumeshatengenezwa filamu kadhaa za ngono, hata hivyo wahusika wakiwa ni watu wasiokuwa na majina makubwa. Filamu za aina hiyo zimekuwa zikiuzwa maeneo ya Buguruni jijini Dar es Salaam, ambapo watu wengi wamekuwa wakizigombea. Okay, kutokana na soko hilo inaeleza kwamba mtayarishaji huyo wa filamu anaamini kwamba akipata mastaa aliyowakusudia ana uhakika atatengeneza fedha. Okay, mwishoni amesema kuna mazungumzo yanakwenda vizuri, inaonekana tatizo ni kufika bei tu. Moja kati ya mastaa hao amesema kwamba anahitaji pesa itakayomfanya akimbie nchi, kimesema chanzo hicho. Hata hivyo, dili hilo linaonekana kumpitia kushoto Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu kwa kuwa ana mipango mikubwa ya kuwa mwanasiasa hapo baadaye. Habari ya Korea inasema wakati Korea Kaskazini ikitaka kufanya shambulio dhidi ya Marekani, Pyongyang imemuonya rais wa taifa hilo Donald Trump kuwa jeshi lao lipo tayari kwa chochote na hawawezi kurudi nyuma, na kubwa sasa wanasubiri maamuzi ya mwisho. Ni kuhusiana na ile habari ya fukuto kati ya Korea Kaskazini pamoja na Marekani. Vitisho mbalimbali vimekuwa vikitolewa za pande hizo mbili, lakini katika ukurasa wa 3 kuna hadithi inayosema nimeridhika na kibamia. Ukurasa wa 4 katuni zinaendelea ikiwemo ya Kipepe, lakini pia katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Sani kuna hadithi inayoitwa Kuwadi sehemu ya 67 ikiendelea. Kuna visa vya watoto mapacha pia, kama kawaida, kama unavyojua Sani ni wazuri sana kwenye upande wa katuni. Matangazo yanaendelea, lakini katika ukurasa wa 7 kuna habari inasema Daina aomba support ya Afrima. Nyingine inasema King Malaki amvua cheo Godzilla, Papa ya Gigy Money yampa shavu Ambalulu. Ni wimbo mpya wa Gigy Money ambao unaitwa Papa. Ukurasa wa 8 huu bila shaka, katika ukurasa wa katikati kabisa kuna picha kadhaa ambao ni gossips. Kuna habari inasema kumbe Harmonize ni shabiki wa Alikiba, Kiuchila atokwa povu, AY ampa pongezi Jagwa, Lulu Diva, Wizkid hajagusa kitu hapa. Habari inasema mrembo wa Bongo Flava Lulu Diva amesema kuwa hakuwahi kumpa penzi lake msanii kutoka Nigeria Wizkid. Kuna habari nyingine inasema mastaa hawa wanashindana kazi au starehe. Kuna picha ya Wema Sepetu, Irene Uwoya, Kajala, bila kumsahau Nisha. Kuna safu ya kona ya mahaba katika ukurasa wa 10 ambayo inasema muulize bebi wako ameshatoa mimba ngapi. Okay, kuna hadithi nyingine inaendelea inayosema usiseme basi tena, imeandikwa na mkongwe anaitwa Amri Bauji. Katuni zinaendelea za kina Kifimbo Cheza, Madenge na zingine, lakini pia makala ya mambo limezua jambo inasema kisa biriani kijana aenda na mlango kwenye sherehe. Hadithi nyingine pia ipo inaitwa Fimbo ya Mnyonge Hulipwa na Mungu. Jipatie nakala yako ya gazeti la Sani ili uweze kupata kwa undani zaidi habari ambazo zimeandikwa katika gazeti hili. Lakini mwishoni kabisa kuna habari inasema mtuhumiwa wa utapeli aomba kupelekwa mahakamani. Jokate Emmanuel Mbasha watuma salamu. Richie Rich aibuka upya. Nikikamata gazeti la Risasi ambao limetoka Jumatano ya Agosti 16 mpaka 18, kuna habari kubwa ya Chidi Benz. Chidi Benz adakwa kwa unga sota Lupango Msimbazi. Saa 72 baada ya wimbo wa Roma kutoka na kuwa gumzo mtaani, daktari atekwa kama Roma. Ilikuwa mchana kweupe, watu 6 wenye bunduki wamchukua kininja. Kuna habari nyingine inayosema ukimwi wa mliza Mr Nice. Daktari atekwa inaendelea katika ukurasa wa 3. Mikwara yao ya tikisa dunia. Habari nyingine hiyo katika ukurasa wa 4 kuna makala inasema kwa nini ukufuru badala ya kushukuru kwa kidogo ulichojaliwa. Kuna makala ya Cheka na Kitime, yaani hapa mjini ni uchizi. Tuchidibenzi dako inaendelea, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa juu. Magufuli Majaliwa wang'ara rais wa Misri akiondoka. Wema ngoma bado ngumu kortini. Inasema kesi inayomkabili Miss Tanzania mwaka 2006 ya kutumiwa kukutwa na misokoto ya bangi nyumbani kwake inaendelea kuwa ngumu baada ya jana shahidi ambaye ni ofisa kutoka ofisa mkemia mkuu kushindwa kuwasilisha ushahidi wake. Hadithi katika ukurasa wa 6, Penzi la Mhenga sehemu ya 9. Ukurasa wa 7 kuna makala inayosema makala ya shangingi mstaafu, kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Kuna habari za kiapo cha Mumbua Sabi. Mr Nice, kuna picha yake kubwa hapa ndani, kuna picha ya Manwater pia. Zanzibar Stars Bella kukiwasha Da Live. Gigy Money Barnaba wadai si wapenzi, ni habari hii ambayo katika ukurasa wa 10. Faiza mniache na lifestyle yangu. Rayu amuuzisha sura mtoto wake. Fahamu viashiria vya tatizo la ugumba ni katika ukurasa wa 12. Kuna hadithi pia ya Eric Shigongo, Mission to Mend Broken Hearts, kazi ya kutibu mioyo iliyoumizwa ni katika ukurasa wa 13, na hii inaendelea katika sehemu ya 17. Siku niliyotamani kufa inaendelea hadithi hii ambayo imeandikwa na mwandishi mkongwe Faki A. Faki. Gigy Money unaanzaje kumponda Stara Thomas? Na ni kama ushauri ambao umeandikwa na Gabriel Ngosha. Mume wa Ezekiel adaiwa kuachiwa Dubai, alikuwa amekamatwa huyu. Vita Marekani vs Korea pia imeandikwa katika gazeti hili. Mikwara ya tikisa dunia. Pata nakala yako ya gazeti la Risasi sasa ili uweze kupata habari hizi kwa karibu zaidi. Nashukuru kwa kusikiliza Udaku Magazetini, na leo nilikuwa na magazeti ya Sani pamoja na Risasi. Endelea kusubscribe kwenye channel hii ya SNS kupata mambo mengi zaidi na session nyingine ya Udaku Magazetini.